Kwa kweli leo tumekutana na wapiga mziki wa maeneo mbalimbali wakiwemo ma DJ na wamiliki wa mabaa, restaurant, malodge na hoteli ambao wanatumia kazi za mziki. Malengo makubwa ya kukutana ni kuja kupeana taarifa juu ya agizo la serikali la zuio la upigaji wa mziki katika maeneo hayo. Kwa hiyo tumekuja kupeana ufafanuzi, lakini si tu kupeana ufafanuzi na kuja kuwasikiliza na wao maoni yao, changamoto ambazo wanazokumbana nazo, ili serikali yetu hii sikivu iweze kujua baada ya katazo nini kimetokea na iweze kuona namna ya kuwasaidia. Kwa sababu pamoja na kwamba wao wanachukulia kama ni sehemu ya kipato, lakini bado kuna changamoto hususan za makero kwa watoto wetu. Lakini pia hii ni mambo ambayo yanapelekea hata watoto wetu kuharibika na kuvunja tamaduni na maadili yetu na silka ambayo tuko nayo. Kwa hiyo tumepata kuwasikiliza wao wenyewe kwamba wanalalamika sana na wametoa mapendekezo ambayo mengine kwa kweli ni mazuri na bebeka, ambayo yanaleta unafuu, wao wakaweza kufanya kazi zao vizuri, lakini na serikali ikawa tulivu, lakini na jamii kwa ujumla ikaweza kutulia. Kwa hiyo kikubwa tumepata kuwasikiliza na tumewapa ahadi kwamba tunachukua maoni yote tunakwenda kuyapeleka serikalini, lakini bado msimamo wa serikali kwamba imezuia upigaji wa mziki katika eneo lolote la baa, hoteli na mambo mengine. Na yoyote ambaye ataendelea kupiga mziki tutamchukulia hatua za kisheria, kwa sababu katazo hili linaendelea, halijaachiwa. Tunatengeneza mazingira wezeshi, ikiwemo kwa wamiliki hasa wale wanaopiga madisko kutengeneza majengo maalum ya soundproof ambayo sauti haiwezi kutoka nje ikawakera watu wengine, ikawakera wananchi. Kwa hiyo kimsingi naomba nitoe wito pia kwamba jamii iweze kutoa ushirikiano kwa serikali juu ya hili, tushirikiane. Ni suala pana ambalo linaingiza mambo ya kiutamaduni, mambo ya kiutandawazi, najua na mambo ya mapato haya ya nchi na mapato ya moja moja, lakini bado tuendelee kushirikiana ili zoezi letu liwe jepesi. Na baada ya hapa pia tunakwenda kukusanya maoni pia kwa upande wa Kaskazini Unguja, Kaskazini Pemba, lakini pia kwa upande wa Kaskazini Pemba na Kusini Unguja pamoja na hiyo Kusini Pemba. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mikoa yote tutazunguka kwenda kusikiliza, halafu tutajumuisha mawazo na maoni yaliyotoka, lakini pia tutapeleka maoni serikalini kama msimamo wa wizara. Na niseme tu kwamba wizara sisi hizi wizara mbili hizi, Wizara ya Utalii na Wizara ya Habari, ipo kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hiyo tutapeleka maagizo ambayo yatamsaidia Mheshimiwa Rais kutoa mwelekeo mzuri wa kuona kwamba mambo haya ya kupiga miziki hayakeri watu, lakini watu waendelee kufanya biashara zao. Hapa kutakuwa na win-win situation, kwa sababu serikali hii si haimkandamizi mtu, serikali hii haimuonei mtu, lakini bado ni serikali ambayo inazingatia mila, silka, utamaduni na kuhakikisha kwamba haitengenezi mechanism za kuleta kero kwa wananchi wa Zanzibar. Kwa kweli tukiri kama serikali, hili suala la utoaji wa vibali kwenye ujenzi haswa baa, kwa kweli kwa huko nyuma, kwa sababu lilianza muda mrefu, tukiri utaratibu wake hatukuzingatia vizuri, kwa sababu baadhi ya watu wameenda kuomba vibali vya kujenga baa, na wale watu ambao wanatoa vibali vya ujenzi wameona kabisa eneo ambalo liko karibu na makazi ya watu na huyo mtu amepewa kibali amejenga baa. Kwa hiyo tunachosema pia tutawaingiza wale wanaohusika na utoaji wa vibali hususan vya ujenzi kuweza kuja nao na kutoa ufafanuzi. Lakini kuna wakati kama kuna baa ambazo ziko katika jamii tena ya wenye watu wengi, hizo baa tutazifunga kabisa kwa mujibu wa matakwa ya serikali na kwa sababu sheria yetu inaturuhusu kufanya hivyo.